Kuna hawa wapenzi wawili wanapendana sana. Huyu mchizi anaitwa Seifa na huyu bidada hapa anaitwa Prey. Wanapendana kinoma na hapa wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Mchizi kifupi anamzingatia sana bibia kwa sababu ana mimba yake. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu naitwa Simpi. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Leo Seifa anamfanyia surprise mpenzi wake Prey. Surprise ya kumvisha pete ya uchumba mtu wangu. Alikuwa amepandaa vizuri kinoma hapa ndani. Yale maandalizi yaliyofanyika hapa alipoyaona Prey akashangaa kinoma yani. Mchizi akaomba Prey awe tunu ya maisha yake. Prey hakusita akawa amekubali hapa. Basi shangwe likapigwa sana mtu wangu hapa ndani. Ukurasa mpya wa mapenzi ukaanza kwa ndege hawa wawili. Huyu mzee hapa anaitwa Chief Daniel Peterson. Ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa jijini Lagos. Daniel ana mahusiano na Prey na Daniel anajua kuwa Prey ana mahusiano yake bana. Kwa hiyo amekubali kwa sababu hata yeye pia ana familia yake. Kwa hiyo hata Seifa akimpigia simu Prey, Daniel ashtuki kwa maana anajua kuwa ni mpenzi wake. Lakini Seifa anajua kuwa baada ya mpenzi wake kutoka kwa ile tukio la kumvisha pete ameenda moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anaulizia kama mpenzi wake amefika na nini. Mpenzi wake akasema yupo nyumbani hivi sasa, lakini kumbe yuko kwa mbaba ise. Lakini Seifa anampenda sana Prey. Mama yake Seifa ameshafariki muda kidogo. Leo anamwambia mama yake kuwa pengine angekuwepo leo angefurahia sana ili tukio na huenda wangekuwa marafiki sana na Prey. Mara mlango wa mchizo ukawa umegongwa bana. Alikuwa ni rafiki yake Der. Der ni daktari kitaaluma. Alishangaa kinoma alipokuta mapambo hapa. Akaambiwa kuwa kulikuwa na zoezi la kumvisha pete Prey. Der akampongeza sana mshikaji wake aisee. Vipi kuhusu wewe na mpenzi wako yule daktari, mnaendeleaje? Der akasema mpenzi wake yuko tayari kwa ajili ya ndoa licha ya kuwa amembembeleza sana. Seifa akasema endelea kukomaa mzee, wanawake ndo walivyo, wakomalie, huwa hawaamini kabisa kama wanaweza kaolewa. Kwa hiyo shikilia hapo hapo. Der akasema haiko hivyo kwa Evelyn, anajali masomo yake zaidi kuliko mapenzi yani. Huku Prey anakula bata tu na mbabo na mbiwa, na wana safari ya pamoja wiki ijayo yani. Kwa hiyo wanataka kwenda kula bata kidogo. Wakiwa hapa mzee naye akapigiwa simu na mke wake. Yeye akasema yuko ofisini na kuna kazi nyingi sana anazifanya. Mke wake akamwambia kuwa baba yake atakuja nyumbani majira jioni hivi. Daniel akasema huo muda nitakuwa nyumbani, kwa hiyo wala tusijali kabisa. Prey hana shida kabisa na ndoa ya Daniel kwa sababu wanafanya kwa siri. Hata Daniel pia hana shida kabisa na mahusiano ya Prey. Kifupi wanajali mahusiano yao tu. Huku Dale analalamika sana kuhusu penzi lake na Evelyn. Evelyn hataki kuonana na mchizi kwa sababu yuko busy na masomo. Kuna muda analitamani sana penzi la mshikaji wake na nini, maana kipindi kizuri ambacho aliwahi kukitumia na mpenzi wake Evelyn ni wakati tu wako chuo, lakini walipomaliza chuo tu mambo akasambaratika kabisa. Kimu alipopata taarifa za kuvishwa pete rafiki yake alifurahi kinoma yani. Ikabidi washerehekee kwanza, maana ni tukio kubwa sana hili. Prey akamwambia Kim kuwa ameingia dili na Mr. Daniel na atakuwa analipwa pesa nyingi sana. Kim akampongeza tu mwanae pale. Sasa Dr. Derry huku amekuwa akihitaji sana kukutana na mpenzi wake Evelyn, lakini huwa anapewa sababu tu kila mara. Kifupi bibie hataki kabisa kukutana na mwana, yuko busy sana na shule zaidi kuliko mahusiano. Kim muda wote anamsifia rafiki yake kuwa ana bahati ya kupendwa na wanaume wawili na wote wana mapenzi ya dhati sana kwake. Prey akasema Seifa anapumbazika sana na uzuri wangu, hawezi kabisa kuona kama mali yake inaliwa yani. Lakini Prey akasema anampenda sana Seifa licha ya kuwa yuko na Mr. Daniel, lakini pia hata Mr. Daniel anampenda pia, anatamani hata Mr. Daniel amvishe pete nyingine kwa kidole chake. Du, ni noma sana mtu wangu. Basi bana, mchiza akiomba pesa na mdogo wake anakuwa mkali kinoma na anamwahidi atamtumia pesa mwezi ujao kwa sababu hana pesa kwa sasa na yuko kwenye kipindi kigumu. Lakini akiomba pesa na Prey, mchiza ajiulizi mara mbili aisee, anamwahidi atamtumia pale pale. Hii ipo sana kwa ndugu zetu na mbio. Prey leo amekuja kumpa taarifa Seifa kuwa anaenda vacation wiki ijayo na atatumia kama wiki nzima hivi. Mtoko huu umedhaminiwa na kampuni ambayo anaifanyia kazi na mchiza akawa amekubali. Dera akashangaa kinoma kuambiwa Prey amepewa ofa kwenda vacation na kampuni yake. Akauliza amefanya nini cha ziada na analipwa mshahara yule. Seifa akasema hiyo inaitwa neema, usicheze kabisa na neema. Yule mwanamke anamuita malkia wa neema, kuna neema nyingi sana huwa zinamfuata. Seifa akasema kama mwanaume yupo tayari kumsapoti mpenzi wake, hapa napambana nipate pesa ili niwe nampeleka yeye na watoto wangu vacation kila mara, kwa sababu inaonekana anapenda sana vacation. Kilichomshangaza zaidi Dere, licha ya pesa ambazo Prey anateza, lakini hachangii chochote kwenye ndoa yao. Seifa akasema yeye ana pesa zake na mimi ninazo zangu, anachokitengeneza ni cha kwake, acha ale bata bana, mimi nitapambana ili niandae harusi yangu kwa pesa yangu. Prey leo amemletea zawadi Kim, zawadi ambayo imetoka kwa Chief Daniel. Basi Kim akambariki kinoma Daniel kwa kila ambacho amemletea. Huku penzi la Dere na Evelyn linaendelea kudorola mtu wangu. Evelyn amekuwa busy sana na mitihani, hataki mapenzi kabisa kwa sasa. Hili linamtesa kinoma Dere. Leo wakati Prey anapata marumbuzi hapa, akahisi kichefuchefu bana, akaona piga juice pengine atakaa sawa, lakini ile hali ikazidi aisee. Akajua hii itakuwa ni mimba tu, kila akipiga mahesabu inaangukia tarehe ya mimba. Akaja kumpa taarifa Kim, Akamwambia kuwa hana hakika kama ile mimba ni ya Seifa, maana kila kipiga mahesabu inaangukia siku ambayo alilala na Chief Daniel. Hiki kikawa kinampa mawazo mengi sana Preye, hana amani kabisa ise. Leo Preye amekuja hospitali anataka kutoa mimba ise. Daktari akamwambia kuwa kama akitoa huu ujauzito hatapata mimba tena kwa maisha yake, na hili linatokea kwa sababu ameshatoa mimba nyingi sana. Akampa ushauri itabidi azae tu na namna. Hili likazidi kumchanganya zaidi Preye, hajui anafanya nini kuhusu hii mimba. Anajua kabisa ni ya Chief Daniel na sio ya Seifa. Leo Dare amekuja na huzuni kinoma, ameachwa na mpenzi wake Evelyn. Lakini kumbuka Evelyn anasoma zake Marekani na walikutana na Dare chuoni kipindi wanasoma hapa nchini. Huzuni ni nyingi sana kwa mwana. Preye akamfikishia hizi taarifa Chief Daniel, akasema ametembelea wataalamu wengi sana na wote wakamwambia kuwa kama akitoa huyu mtoto basi ataweza kuzaa tena. Daniel akamwambia anapaswa asubiri wafanye vipimo vya DNA ili wajue kama mtoto ni wa kwake kweli ama amedanganya. Preye ana imani kabisa mimba ni ya Daniel yaise. Kama isingekuwa masuala ya kisiasa basi ningekuoa bila kupepesa macho kabisa. Kwa upande wako una harusi na kuja, kwa hiyo huwezi kuiacha ipite hivi hivi. Tunapaswa kuwa makini sana. Na imani umekosea kuhusu huu ujauzito. Natamani iwe hivyo. Wakati Preye na Chifu wanatoka hapa, Dere akawaona bana. Preye alishtuka kinoma, Dere akawacheki tu aisee. Preye alipofika nyumbani akawa anamsubiri Seifa hapa, ana wasiwasi kinoma. Anawaza atatatuaje tatizo la Dere kumuona. Ikabidi awagombanisha hao marafiki sasa. Preye akamwambia Seifa kuwa rafiki yake Dere amekuwa akimtongoza. Amejitahidi sana kuficha hili ili asiwagombanishe marafiki wa utotoni, lakini ameshindwa bana. Mchizi kabidi amnyoshee waya Dere, akafoka kinoma ise. Dere akasema hawezi kufanya hivyo, anajua hayo maneno yametoka wapi, na akaahidi akitoka kazini basi atakuja kuongea na mchizi. Seifa kama ameziamini taarifa za Preye, hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa mwana. Basi bana, Preye akaja kwa rafiki yake Kimu hapa na wasiwasi sana, hajui nini kitaendelea huko nyumbani. Wote wanaomba Seifa asimwamini kabisa Dere. Dere akaja haelewe kilichotokea ise. Seifa akasema miaka 20 ya urafiki wetu ndiyo matokeo yake haya. Najua haya yametokea wapi. Nilimuona Preye ametoka hotelini na mwanaume. Basi Seifa naamini sasa, baada ya mwanamke wangu kuniambia uchafu wako ndio unaniambia huu ujinga. Ni kweli mwanaume mwenyewe ni Chief Daniel Peterson, anafanya kazi kama balozi. Hivi unajisikia kweli wewe? Unayasikia maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chako? Umesema kampuni anayofanya kazi, haujiongezi hata pengine walikuwa na kikao huko. Dere akasema sio kwa hali niliyowaona nayo. Mchizi akamsihi sana muamini, lakini Seifa anamwamini sasa, akamfukuza nyumbani kwake aisee. Urafiki wao miaka 20 uko umeishia hapo mtu wangu. Huku Preye tumbo joto, hajui nini kimetokea nyumbani, hajui kama Seifa amemwamini Dere ama vipi. Mara akapigiwa simu na Seifa. Preye akamtaka awe mbali kabisa na Dere, maana ni muovu aisee, anataka kuwagombanisha hapa. Mchizi naye akamwamini tu mchumba, akamwomba arudi nyumbani kwa sababu amevurugwa sana. Preye alifurahi kinoma kuona yeye ndiye ameaminika, kwa hiyo ameona amelitatua tatizo la kwanza aisee. Preye akarudi na champagne aisee, anasherekea kuwa na ujauzito wa mchizi. Hizi taarifa zikamchanganya sana Seifa, alifurahi kinoma bana, akaungana kufurahia na Preye hapa, hajui kama mtoto sio wake maskini. Seifa akawa hataki kabisa chochote kimpate Preye. Mchizi licha ya kujua kuwa inawezekana huyu mtoto ndiye akawa mtoto wao pekee, lakini bado akaendelea kumpenda mpenzi wake. Kifungua kinywa kikawa kinamfuata Preye kitandani, anadekezwa kama mtoto aisee. Mchizi hataki kabisa chochote kimpate kipenzi chake. Basi bana, Preye akamwaga Seifa kuwa ataenda kumpokea shangazi yake ambaye anakuja hapa mjini kwa ajili ya semina. Seifa akamsihi sana bibi awe makini sana huko. Basi bana, Preye amekuja kumpokea shangazi yake hapa ambaye amekuja kwa ajili ya semina hapa mjini. Mida fulani hivi bibie akampigia simu Chief Daniel akamwambia amemiss kinoma kwa sababu hajamuona muda mrefu. Kisha wakakubaliana kuonana. Wakati akiwa hapa, shangazi akamfuma anamalizia maongezi bana, lakini hakujua kama anaongea na Seiya ama mtu mwingine. Shangazi akamwambia kuwa majaribu huwa yanatokea kipindi cha ndoa, hakikisha unayaepuka. Shangazi akamsihi sana awe na siri ya ndoa. Matokeo ya DNA yametoka na mtoto ni wa Chief Daniel bana, na hili alilijua Preye mapema sana, maana mahesabu yake yalikuwa yanampeleka huko. Hizi taarifa nazo yeye pamoja na rafiki yake Kim. Preye akasema Chief ana watoto wa nje, anamuonea sana Sei ambaye hana watoto. Kim akasema afanye awezalo huyu mtoto awe wake na Sei, hakuna atakayekuja kujua huu ukweli. Shangazi ameondoka, Preye akarudi nyumbani kwa Sei. Mchizi akaendelea na zoezi lake kumdekeza mchumba. Leo Preye ameamka ajisikii vizuri, anahisi homa ise. Ikabidi Sei ampigie simu mshikaji wake wa kazi ofisini ili amshikie zamu, na yeye abaki na mpenzi wake amsaidie hapa, kwa sababu hayuko kwenye hali nzuri kabisa na hawezi kumwacha mjamzito anaumwa. Rafiki yake akawa amekubali kumsaidia na nini, mwana akaendelea kudekeza pale. Mchizi leo amerudi nyumbani hayupo sawa kabisa. Akasema mtu ambaye alimpa kazi amshikie alifanya makosa ofisini, Kwa hiyo amepewa adhabu ya kukaa nyumbani kwa wiki nzima hivi. Basi bana, harusi imekaribia kufika sasa, kila mtu ana shauku kubwa sana. Kimu akasema Seifa anakupenda sana, anaweza kukupa fiko zake zote kwa namna anavyokupenda. Prey akamsifia sana mchizi pia. Basi bana, Seifa anaendelea na maandalizi ya harusi hapa, anaweka mambo sawa kabla muda haujafika. Basi bana, leo ndo ile siku yenyewe. Mchungaji akauliza mwenye pingamizi na ndoa hii apite mbele au anyamaze kimya milele. Dara akawa ameingia ise, kila mtu akashangaa kumuona hapa, lakini akaenda zake kukaa tu, anataka kushuhudia ndoa ya rafiki yake kipenzi aise. Mchungaji akaendelea na zoezi la kuvishana pete hapa, akawa ameanza Prey bana, Seifa, na kuvisha pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako. Chifu na mke wake wako hapa, Dera anaangalia tu. Wewe ni mwanaume mwenye upendo na anayejali sijawahi kuona, na nitakuwa mke mwema kwako. Akawa amemvisha pete mchizi. Siamini hiki kinatokea. Imetokea baby, umemwoa mwanamke wa maisha yako. Basi bana, zamu ya mchizi kafika, akasema siku ya kwanza nilipokuona nilijua utakuwa mke wangu, ndio maana nimefanya kila kitu ili hiki kitokee. Nakupenda Prey, naweza kufanya chochote kwa ajili yako. Ukiniomba figo nitakupa moja, lakini ukihitaji zote mbili mimi nitakupatia pia. Nachojisikia kwako ni zaidi ya kila ambacho naweza kukisema kwa maneno, na nilikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Mchizi akatoa bahasha fulani hivi hadi nilipojua hiki, akamkabidhi bibia ise. Yalikuwa ni matokeo ya DNA yakionyesha kuwa mtoto aliyeko tumboni kwa bibie sio wa mchizi. Sasa alijuaje hili? Mchizi akaturudisha nyuma ise, akasema alipopata taarifa za Dere kuhusu mke wake akaamua kuajiri mpelelezi ambaye atamfuatilia mke wake. Kisha akaja ofisini kwa Dere hapa akaomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea mara ya mwisho, na ugomvi wa wanaume huwa hudumu aise ukawa umeisha pale pale. Mwisho mpelelezi akaleta ripoti za picha zikimuonyesha mke wake anatoka na kuingia hotelini na mwanaume. Siku hiyo aliishiwa nguvu kabisa, alikosa uchangamfu mbele ya mke wake, lakini mke wake hakujua kama mchizi ameshajua kila kitu. Mawazo yalikuwa ni mengi mno kwa mchizi. Atafanya nini sasa? Hakuwa na cha kufanya tena kwa sababu mpenzi wake ana ujauzito kwa sasa na ndoa inakaribia. Ikabidi afanye uchunguzi kama hiyo mimba kweli ni ya kwake. Akafanya maamuzi ya kumpeleka kufanya vipimo kwa Dr. Uruchi. Lengo lake ilikuwa ni kujihakikishia kama yuko salama na hasumbuliwa na chochote. Lakini kwa vile vipimo akafanya pia vipimo vya DNA bila bibia kujua. Ndipo hapo ambapo Dr. Orochi akawaletea sample za DNA hapa. Kisheria hairuhusiwi kufanya vipimo vya DNA bila ridhaa ya muhusika, lakini wao walifanya hivyo. Mchizi akautangazia umati kuwa mtoto ambaye yuko tumboni kwa bibie sio mtoto wake. Kila mtu akashangaa kinoma yani. Na huyo mtoto ni wa mpenzi wako wa zamani ambaye yuko hapa pia, ni Chief Daniel. Huku nako kikawaka kishenzi yani. Anasema nini? Mimi sielewi. Utaelewa tu anachokisema, naweza kukuelezea. Mchizi alilalamika sana kwa kutaka kubambikiziwa mtoto. Kilichomuuma zaidi ni baba wa mtoto kualikwa pia kwenye harusi. Mama akachukia kinoma huku analalamika kuwa ameletwa kudhalilishwa hapa kwa kisingizio huyu ni balozi wa makampuni yao. Mchizi akawa anakana tu hapa. Kumbe hata kampuni analoliendesha Chief Daniel ni la baba yake mke wake. Mwani ikabidi akabembeleze penzi aise. Seifa jari kabisa kama atapata adhabu kwa kufanya vipimo bila ridhaa ya Prayer. Akavua pete kisha akaitupa chini. Mchizi akawa amesepa. Hakuna ndoa tena hapa. Inaumiza kishenzi hii mtu wangu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu. Naitwa Simpi, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kushare, kubonyeza alama kengele pamoja na kucomment, na utuambie pia umelionaje hili tambala. Hadi wakati mwingine, bye.